Kidijitali. Labda nikuhesabie Mheshimiwa Rais. 3, 2, 1. Asante sana. Na sasa kitabu cha pili ambacho ni Safari ya Picha. Sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anamkabidhi Rais mstaafu kwa niaba ya marais wote wastaafu kitabu hicho cha miaka 60 ya historia.
Safari hii mmetengeneza kitabu cha historia ya ofisi ya makamu wa rais. Yote ni ya msingi kabisa. Tunajivunia kuwa na historia hizi, na sote kwa umoja wetu, kama walivyosema walionitangulia, baadhi yetu au wengi wetu katika taifa hili sasa hivi tumezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo sisi tuliopo tuna wajibu wa kuipata historia hiyo kupitia kwenye maandishi haya, lakini watakaokuja baadaye tusipoandika hivi vitu vitapotea. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwapongeza sana wenzetu waliojituma wakaandika historia hii. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndani ya vitabu hivi kutakuwa na mafanikio mengi, lakini vile vile changamoto hazitokosa. Ni vizuri tukajifunza mafanikio ya muungano kwa miaka 60 na changamoto zake ambazo ni chache na zinazoendelea kutatuliwa. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana. Na shauri sote tupate nafasi ya kuvisoma vitabu hivi, lakini na vile vile tuwahimize watoto wetu waweze kuijua historia ya muungano. Lakini vile vile leo tuko hapa kufanya kazi kubwa sana baada ya kuwatunuku nishani waliotunukiwa kwa kazi kubwa nzuri walioifanya kwa taifa hili. Tuko hapa sasa kupokea au kufanya uzinduzi wa vitabu hivi viwili ambavyo kwa kweli ni muhimu sana. Kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kwenye upande wa michezo umeona sasa turudishe kombe la Muungano. Litachezwa na kwa kweli tutakuwa tumeuthamini Muungano na tumerudisha kombe la Muungano. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu wote kukushukuru sana kwa wazo hili zuri, na nikukaribisheni nyote mje Zanzibar kushuhudia mashindano ya kombe la Muungano.